Muumba wa mbingu na nchi, tuko mbele zako kwa muda na kipindi hiki kizuri. Umekuwa pamoja nasi tangia mwanzo. Ni hatua nyingine tunapokwenda kuyasikiliza maneno yako. Sema nasi sasa kupitia kinywa cha mjoli na mtumwa wako. Shika kinywa chake na ukayaongoze maneno yake. Baba, yatoke kwako naye akawe chombo. Katika jina lako Yesu Kristo, fungua ufahamu wetu tupate kuelewa. Masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho tupate kuona. Neno lako Baba likaingie ndani yetu. Katika jina lako Yesu Kristo, mruhusu Roho wako Mtakatifu awe msemaji katika kipindi hiki. Libarikiwe na itukuzwe jina lako, maana una makusudi. Asante kwa sababu hata kabla ya hapo umekwisha kutenda. Kwa utukufu wa jina lako Kristo Bwana wetu tunaomba. Amen. Amen. Nimlete mwenyekiti wa CPCT, mwenyekiti wa CPCT.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaombe wale ambao wamesimama, tafadhali tafuta mahali pazuri ukae upumzike. Ni wakati sasa wa kwenda kulisikia neno la Mungu. Ni wakati mzuri tunapokwenda kumsikiliza Mungu akiongea nasi katika viwanja hivi vya Mwanga Community Center. Bwana amepanga leo na ameandaa kukuhudumia vizuri. Mwisho wa mahubiri ndipo tunaanza sasa huduma ya kuwafanya maombezi. Kama umekuja na shida yako ya shida ya magonjwa, unahitaji nini, utafika hapa. Naamini kwamba leo ni muujiza wako. Bwana Yesu atakutana na wewe katika haja ya moyo wako. Asifiwe Yesu. Na wakati huu nakwenda kumleta mtumishi wa Mungu ndugu yetu Peter kutoka Pakistan. Tafadhali, karibu sana. Thank you.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I greet you in the mighty name of Jesus.
Nawasalimu katika jina tukufu la Yesu Kristo,
The name which is above all the other names.
jina lililo juu ya majina yote,
The name which is the most powerful name.
jina lililo na uwezo kuliko majina mengine yote.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Are you happy?
Je, mnafurahia?
The people of Kigoma, are you happy?
Watu wa Kigoma mnafurahia?
Amen. Let's clap for the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Hallelujah. We are so happy and so blessed by God
Kwa kweli tunafurahia na tumebarikiwa sana na Mungu,
because we are in the presence of God.
kwa sababu tuko katika uwepo wa Mungu na Mungu anatupenda.
And God loves us. Yesterday we heard a wonderful message.
Jana tulisikia ujumbe wa ajabu.
Bible says, for God so loved the world
Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
akamtoa mwanawe wa pekee,
so that whosoever believes in him
yeyote amwaminie
will not perish but have eternal life.
asipotee bali awe na uzima wa milele.
There is life in Jesus.
Kuna uzima katika Yesu.
I want to tell you something.
Nataka niwaambie kitu.
The life lives in Jesus.
Uzima ulimo ndani ya Yesu Kristo.
He is the beginning and the ending.
Yeye ndiye mwanzo na mwisho.
He is the eternity.
Yeye ni umilele,
And eternity lives in Jesus.
na umilele unaishi ndani ya Yesu.
There is no beginning of him.
Kwa hiyo kwake hakuna mwanzo, hakuna mwisho kwake.
There is no ending of him. Everything is in him.
Kila kitu kimo ndani yake.
Every miracle is in him.
Amerika iko ndani yake.
And while he was walking on the face of the earth,
Wakati alipokuwa anatembea hapa duniani,
wherever he was going, wherever he was traveling,
mahali popote alipoenda, mahali popote alipokuwa anahudumia,
people were getting saved and healed
kwa hiyo watu walipokea uponyaji,
because life was living in him,
kwa sababu uzima ulikuwa ndani yake,
because miracles were in him.
kwa sababu miujiza ilikuwa ndani yake.
And wherever he goes, Bible says even he touches the dead man,
Mahali popote alipoenda, Biblia inasema alipowagusa wafu, alipowagusa
even he touches them, the dead man became a living being.
Yule mtu aliyekuwa mfu akawa na uhai, kwa sababu Yesu yu hai.
Because Jesus is alive. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And I believe tonight Jesus is present here.
Na mimi naamini kwamba Yesu yuko katika viwanja hivi.
How many of you believe that he is here?
Wangapi wanaamini Yesu yuko katika viwanja hivi leo?
Hallelujah. Hallelujah. And wherever the presence of God is,
Haleluya. Kwa hiyo mahali popote Mungu alipo,
wherever the presence of Jesus is,
mahali uwepo wa Yesu unapopatikana,
supernatural things,
mambo ya ajabu ya kimungu, miujiza ya kimungu
supernatural miracles are beginning to happen all around him.
yanaanza kutendeka katika eneo hilo.
And we will see and we will hear all the mighty works of Jesus.
Na kweli tunaona watu wanasikia na kuona mambo ya ajabu ya Bwana Yesu.
Are you ready to hear?
Je, mko tayari kusikiliza mambo makuu ya Bwana Yesu?
Hallelujah! Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Let's read a beautiful story from the Bible.
Hebu tusome hadithi nzuri kutoka Biblia.
Let's read it together.
Tusome pamoja.
I want to read from the book of Mark.
Nataka nisome katika kitabu cha Marko,
The Gospel according to the Mark.
Injili ya Mtakatifu Marko,
And we will read it from the chapter 10
sura ile ya 10,
and from verse 46.
ule mstari wa 46.
The Bible says that they came to Jericho as Jesus and his disciple,
Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akisha njia kutoka Yeriko
together with a large crowd, were leaving the city.
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa,
A blind man,
mwana wa Timayo, Bartimayo,
Bartimaeus, that means the son of Timaeus,
mwana wa Timayo yule mwombaji kipofu,
was sitting beside the road and begging.
alikuwa ameketi kati ya njia na kuombaomba.
But when he heard
Naye aliposikia
that it was Jesus of Nazareth,
ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
he began to shout, Jesus, Son of David, have mercy on me. And many rebuked him
Na wengi wakamkemea
and told him to be quiet.
ili anyamanze, lakini alizidi kupaza sauti, wewe mwana wa Daudi.
But he shouted all more. And he shouted all more,
Na akaendelea kupiga sauti, kupiga kelele, Bwana mwana wa Daudi, unirehemu.
Son of David, have mercy on me. Son of David, have mercy on me.
Mwana wa Daudi, nirehemu.
And Bible says Jesus stopped
Biblia inasema Yesu akasimama na akamwita,
and called him. So they called the blind man, cheer up,
na wakamwita yule kipofu, wakamwambia,
on your feet, he's calling you.
kwa hiyo nenda, anakuita.
Throwing off his cloak aside,
Kwa hiyo akatupa vazi lake,
he jumped to his feet and came to Jesus.
akaruka kwa miguu yake, akamwendea Yesu.
What do you want me to do for you? Jesus asked him.
Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
The blind man said, Rabbi, I want to see.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona.
Go, Jesus said, your faith has healed you.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
And immediately he received the sight
Mara akapata kuona, akafuata njia na akamfuata Yesu.
and followed Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
What a wonderful message.
Ni ujumbe gani ulio mzuri?
What a wonderful story.
Ni hadithi gani iliyo nzuri?
Now the story begins that Jesus came to Jericho.
Na hadithi inaanza, Yesu akaingia mji wa Yeriko.
Jericho is a place in the Bible
Yeriko ni sehemu katika Biblia
which was cursed by God.
ambayo ilikuwa chini ya laana,
Because Jericho was the place when Joshua was leading all the Israelites
kwa sababu Yeriko ilikuwa eneo wakati Yoshua alipokuwa anaongoza Waisraeli
and they wanted to enter the promised land.
na walitaka kuingia katika nchi ya ahadi,
And Jericho was the place where they were hindered by the people.
na huko Yeriko ndio sehemu ambayo kulikuwa kizuizi kikubwa, na tunajua hadithi ya Yeriko.
And we know the story that God gave the people a victory
Na hapo Yeriko Bwana akawapa watu wanadamu ushindi, na wakaribu eneo lote ya Yeriko.
and they destroyed all of the place. And from that day,
Siku hiyo, kuanzia siku hiyo,
that place was cursed.
kuanzia siku hiyo
And whosoever is going to build that place,
Bwana akalaani ile mji akasema, yoyote atakayejenga Yeriko, kwa hiyo atafiwa na mwanawe wa kwanza.
he will lose his firstborn on when at the foundation.
Yeriko ikalaaniwa. Kwa hiyo utakapojenga Yeriko, wakati unaweka misingi,
And when he will complete the whole
Utafiwa na mwanao wa kwanza.
He will lose the last one.
Kwa hiyo utaendelea kuuliwa na watoto wako.
And we have seen that prophecy being fulfilled in Chronicles.
Na tunaona andiko hili lilitimia wakati wa mambo ya nyakati.
So Jericho is a very important place in your life.
Yeriko ni sehemu ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu.
That is a place where the people are stuck.
Hiyo ni sehemu watu wamezuiliwa, watu hawawezi kwenda mbele, watu wamesimamishwa.
They cannot move forward. But not only stuck, there is a big wall in front of them.
Mbele yao palikuwepo na kuta,
And they cannot see anything.
hawawezi kuona chochote kwa sababu wamezuiliwa na kuta.
Like this blind Bartimaeus.
Kama huyo jamaa Bartolomayo hawezi kuona.
He cannot see. He's been living in the darkness.
Kwa hiyo yeye anaishi gizani miaka nenda rudi.
He's been living in total darkness.
Yeye anaishi gizani miaka nenda rudi.
He doesn't know what's been happening all around him.
Hajui kinachotendeka duniani.
He cannot see the light.
Hawezi kuona mwanga.
He cannot see the people.
Hawezi kuona watu.
He cannot see his parents.
Hawezi kuona wazazi wake.
Because he's been totally blind.
Kwa sababu alikuwa kipofu totoro.
Because we are totally blind.
Kwa sababu ni kipofu totoro.
When we don't know Jesus, when we don't know the salvation, when we don't know who he is,
Kama wewe mjue Yesu, wewe kama ujue wokovu, wewe kama usipomjua jinsi alivyo, wewe uko mbali na Mungu.
we are away from God and we are totally blind.
Hapo wewe ni kipofu kabisa.
We do not know where to go.
Hatujui twende wapi, hatujui tuendelee wapi,
We do not know where to move forward because we are living away from Jesus.
kwa sababu tunaishi mbali na Yesu.
We are stuck in Jericho.
Kwa hiyo hapo bado tuko Yeriko, hapo tumezuiliwa Yeriko,
We are stuck in a place, the place which has hindered us.
sehemu ambayo inatuzuia, ina vikwazo.
And this man has been stuck there.
Na huyo bwana Bartolomayo yuko Yeriko, sio tu yuko hapo,
And not only stuck there, the Bible says
Biblia inasema
that because of his sickness,
kwa sababu ya magonjwa yake akawa ombaomba.
he was a beggar. He used to beg for his living.
Kwa hiyo yeye akawa mtu wa ombaomba barabarani.
He has to beg his clothes from the people.
Ili avae nguo ni lazima awaombe watu.
He has to beg for the bread to eat
Kwa hiyo kama anataka kula lazima akae barabarani aombe
for himself and for the family.
kwa ajili yake na familia yake.
When we are living the blindness,
Wakati unapoishi maisha ya upofu,
we are living a life of a beggar.
kwa hiyo tunaishi maisha ya ombaomba.
We dress like a beggar.
Kwa hiyo tunaishi kama ombaomba
And we are not living in the home.
na hatuko katika nyumbani.
We are living in the pathways.
Kwa hiyo haukai nyumbani, unakaa njiani barabarani.
He spends all of his day in the path.
Huyu jamaa Bartolomayo miaka yote aliishi barabarani kuomba,
And he always tried to ask the people to help him.
na alijaribu kuomba watu wamsaidie, na wakati mwingine,
And maybe many times he's been hit by the people.
kwa hiyo anakuja kwa watu,
He's been kicked off by the people.
labda anawakanyaga watu kwa sababu hawaombi.
That this is not your place.
Hiyo sio sehemu yako, watu wanamfukuza.
Go away from here. So he's been really desperately living in a hatred life
Kwa hiyo aliishi maisha yasiyokuwa na matumaini, kwa sababu anaishi gizani.
because he's living in the darkness. When we are living in the darkness, we are living the life like this.
Tunapoishi gizani, kwa hiyo tunaishi maisha kama haya.
We have become a beggar.
Kwa hiyo tunakuwa omba omba mitaani.
We have to beg for the rights.
Kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya kuishi,
We have to beg for everything.
tunaomba kila kitu kama Bartolomayo.
Like this man. And Bible says
Lakini Biblia inasema siku moja
that one day Jesus was passing by.
Yesu alikuwa anapita katika mji ule wa Yeriko, akafika Yeriko,
He came to Jericho. And Jesus has to go to Jerusalem.
na hapo alikuwa anaenda zake Yerusalemu,
And all of the disciples and many people were following Jesus.
na alikuwa pamoja na wanafunzi wake, na mkutano mkubwa ulikuwa unamfuata.
Why? Because they could see.
Kwa nini? Kwa sababu waliona, wangesikia.
They could hear. They are not living in the darkness.
Wale watu ambao walikuwa wanaishi gizani walikuwa wanamfuata Yesu.
They are following Jesus. So all those people who are following Jesus, they are no more in darkness.
Watu hao wote waliomfuata Yesu hawako tena gizani.
They goes wherever Jesus goes.
Kwa hiyo wamepokea Yesu, hawako tena gizani.
We are not in the darkness.
Yeyote anaishi gizani, popote ambao Yesu anaenda, alienda huko, na tunajua
Where Jesus has gone, he has gone to the heaven. And we know we have to follow him to the heaven.
ni lazima tumfuate Yesu mahali popote.
We will live with Jesus wherever he will go.
Kwa hiyo tutakuwa pamoja naye mahali popote atakapoenda, tutaenda pamoja na Yesu, tutafuata Bwana Yesu kwa sababu hatuko gizani.
We will go with him. We will follow him because we are not in the Darkness. But this man is living in the darkness because he can't see.
Lakini huyu jamaa anaishi gizani kwa sababu hawezi kuona.
But one thing is wonderful.
Lakini kitu cha ajabu tunakikuta, Biblia inasema alisikia.
The Bible says that he heard. He heard that Jesus is passing.
Alisikia kwamba Yesu anapita.
And he heard that Jesus of Nazareth
Alisikia huyo Yesu Mnazareti
is going through that way.
anapita pale, na papo hapo
And immediately he began to know.
na akaanza kutambua.
It looks like that he was waiting for Jesus.
Ni kama vile mtu alikuwa anamsubiria Yesu,
He was waiting for his healing.
ni kama alikuwa anasubiria uponyaji.
He was waiting for his salvation.
Jamani, alikuwa anasubiri wokovu.
Those who wait upon the Lord, Bible says they shall see the righteousness of God.
Wote wanaomngojea Bwana, wote wanaomngojea Bwana wataona haki ya Mungu.
He was waiting. He was waiting.
Haleluya! Alikuwa anasubiri.
He was waiting for his salvation.
Jamani, alisubiri wokovu wake,
And he knows where my salvation is.
na alijua wokovu wake uko wapi.
He knows that Jesus is his salvation.
Alijua Yesu ndio wokovu.
He knows that Jesus is his healer.
Alijua Yesu ndio mponyaji.
When we know that Jesus is our healer, surely we are going to get healed.
Unapojua kwamba Yesu ni mponyaji, utapona, utapona.
Surely we are going to get blessed. Hallelujah!
Haleluya, haleluya!
Hallelujah! Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
He was waiting for Jesus because he heard that Jesus is here.
Alikuwa anamsubiri Yesu kwa sababu alisikia kwamba Yesu alipofika, aliposikia taarifa za Yesu anapita,
And as soon as he heard Jesus, he started to scream loudly,
akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu, nirehemu.
Jesus, Son of David, have mercy on me. Have mercy on me. Hallelujah. And this tells me one thing.
Haleluya! Hilo linaniambia kitu kimoja.
He asked Jesus, the Son of David.
Hebu sikiliza, alimwomba Yesu mwana wa Daudi.
He knows the prophecies of the Bible.
Alijua unabii wa Biblia,
He knows it is written
anajua imeandikwa,
that the Messiah will come through the lineage of David.
anajua kwamba Masia atatoka katika uzao wa Daudi.
He will come through the lineage of Jesse.
Alijua kwamba atatoka katika uzao wa Yese,
And he knew that this is the Messiah.
na akajua kwamba huyu anayepita ndio Masia mwenyewe.
This is Jesus who is going to restore.
Huyo ni Yesu ambaye atarejesha.
This is the Messiah who is full with the love, who is full with the mercy, who is full with the passion.
Huyu ndio Masia ambaye atarejesha, ambaye ana rehema, ambaye ana huruma.
He proclaimed that no other man can have mercy on him.
Alitangaza kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kumhurumia, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake mwenye rehema.
Only Jesus can have mercy. He is full of mercy. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Son of David.
Mwana wa Daudi.
Do you know in that times, people always ask mercy
Wakati huo watu walikuwa naomba rehema.
when they represented to the kings,
Wakati mmoja anakuja kwa mfalme.
when they go in the courts of the king.
Wakati unapokuja ikulu kwa mfalme,
This is the place for where they ask mercy.
hapo ndipo unaenda kuomba rehema kwa mfalme.
You know, in the street, wherever Jesus is present, that place becomes the court of the law.
Unajua barabarani, mahali popote Yesu alipo. Kwa hiyo mahali popote Yesu amekanyaga, sehemu hiyo inakuwa sehemu takatifu ya Bwana.
That place becomes the court of the king.
Kwa hiyo inakuwa sasa ikulu ya rais mahali popote, kwa sababu mfalme wa falme Yesu anapita hapo.
Because the King of Kings, Jesus, is there. Hallelujah! Hallelujah! Can you imagine that in the way, on the street,
Haleluya! Hebu fikiria, njiani, jameni, barabarani
he sees the court of Jesus
pale inakuwa sasa mahakama ya Bwana Yesu.
and he begins to cry.
Anaanza kulia barabarani, anapiga kelele, Yesu nirehemu.
He began to shout, Jesus, have mercy. Unless we ask for the mercy, unless we shout for our healing,
Kwa hiyo anaomba rehema mpaka pale tutakapopiga kelele ya uponyaji, mpaka tutakapomwalika aje, hatutapata uponyaji.
unless we ask him to come, we are not going to get healed. You have to shout it.
Ni lazima tupige kelele.
How many people need healing in their body?
Wangapi ambao wana magonjwa mwilini mwao?
Hallelujah.
Haleluya!
You have to shout it.
Piga kelele, piga kelele.
You have to shout to the Lord. The Bible says that when he was shouting, he was shouting at Jesus.
Biblia inasema wakati alipiga kelele, alikuwa anampigia Bwana Yesu kelele.
What were the people doing?
Watu walifanyaje?
People were trying to choke him down.
Watu wanajaribu kumsukuma, kumnyamazisha, kumnyamazisha.
They were trying to ask him, shh, keep quiet, keep quiet.
Nyamaza wewe kipofu, nyamaza mfumo, wewe ambao umefungwa na sheria, wewe baki pale chini, wewe nyamaza.
You are in the court of law. You are in the court of the king. Keep quiet. You know where you have to scream.
Unajua unapopiga kelele,
only in the presence of God.
upige kelele katika uwepo wa Mungu tu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Bible says the more people push him down,
Wakati Biblia inasema wakati watu wananyamazisha,
more the people ask him to keep quiet, more he shouted
watu wanamwambia nyamaza, na yeye akaanza kuendelea kupiga kelele.
with a loud voice, have mercy on me.
Akapiga kelele kwa sauti kubwa. Ee Bwana wa Daudi ni rehemu.
Have mercy on me.
Mwana wa Daudi ni rehemu.
Hallelujah. The more the people push you down,
Haleluya. Wakati watu wanapokunyamazisha, wewe piga kelele tu.
more you need to shout. Don't care for the people.
Usiwajali watu wanaokunyamazisha.
Don't care what the people will think.
Usijali watu wanasema nini.
Shout to Jesus.
Piga kelele kwa Bwana Yesu.
Have mercy on me.
Ni rehemu Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And look how much power
Ona vile alivyo na nguvu.
was in his shout.
Katika kelele za Bartimayo mulikuwa na uwezo.
Bible says that Jesus passed by and he was sitting there and begging.
Yesu alikuwa anajipitia zake. Na yule jamaa alikuwa pale ombaomba.
And he was shouting, Jesus, Son of David, have mercy, have mercy.
Na akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu, ni rehemu.
And his shout, his cry made Jesus to stop
Na akapiga kelele na kulia. Yesu akasimama.
and turn toward him.
Kwa sababu ya kelele zake ikasababisha Yesu asimame.
Your cry can make your God to turn his face to you.
Kelele zako zitamsimamisha Yesu.
That's why we need to shout to the Lord.
Wewe mpigie Bwana Yesu kelele, atasimama.
We need to cry to God, and he will turn his face to you.
Piga kelele, Yesu atasimama. Msafara wa Bwana Yesu utasimama.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! Shout to the Lord.
Piga kelele kwa Bwana Yesu.
Shout for your city.
Piga kelele kwa Piga kelele kwa familia yako.
Shout for your family. Hallelujah!
Haleluya.
Jesus!
Yesu, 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 ni rehemu, ni rehemu kwa boma yangu, ni rehemu kwa familia yangu.
Jesus! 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 Have mercy! Have mercy on my city. Have mercy on my family. Hallelujah!
Haleluya.
And he will turn his face toward you.
Na yeye msafara wake atauzuia na atakuangalia.
He will surely turn his face toward you.
Kwa kweli ukipiga kelele macho yake yatakutazama.
Hallelujah! Hallelujah!
Haleluya.
And when God will turn his face toward you,
Na Bwana anapokuangaza macho yake,
the things all around you will be changed.
mambo yote yanayokuzunguka yatabadilika.
Hallelujah!
Haleluya.
They told Bartimaeus that he is calling you.
Kwa hiyo Bwana anakuita.
And you know what happened?
Unajua kilichofanyika?
He was sitting down and maybe begging.
Kwa hiyo alikuwa amekaa, alikuwa omba omba tu.
He's even not lifting up his eyes and head.
Kwa hiyo hawezi hata kuinua macho yake kwa sababu haoni.
But someone spoke to him that Jesus is calling you.
Lakini kuna mtu akamwambia, wewe Bartimayo, Yesu anakuita.
The Bible says, immediately stood up and he threw down his cloak.
Biblia inasema papo hapo akasimama, akavua koti lake, joo lake.
Hallelujah. He knew that something is going to happen because he was a beggar.
Haleluya. Alijua kwa kuvua koti lake alijua kuna kitu kitatendeka, kwa sababu alikuwa ombaomba.
He was having a big cloak of beggars.
Alikuwa na amevaa koti la ombaomba,
That cloth shows the people that he's a beggar.
la kuweka pesa la ombaomba.
But when he heard that Jesus is calling him, he heard someone that Jesus is calling him.
Aliposikia Yesu amemwita, mtu mmoja akamwambia Yesu anakuita.
The first thing is that he put off the cloak.
Kitu cha kwanza alichokifanya, tupa ile koti ya ombaomba.
Hallelujah. He knew Jesus is calling me.
Alijua Yesu ameniita,
I will no longer be the beggar.
sitakuwa tena ombaomba.
He throws the coat of a beggar aside.
Akatoa koti ya ombaomba.
He knew, I am going to change now.
Alijua naenda kubadilika, mimi naenda kubadilika
I will begin to see now. Because Jesus has called me.
kwa sababu Yesu ameniita.
Tonight, Jesus is calling you.
Jioni ya leo Yesu anakuita.
You need to throw down your clothes.
Ni lazima uvue koti lako la ombaomba.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
He was begging there.
Yeye alikuwa ombaomba.
And he threw down all the begging clothes.
Jamani, ile koti ya kuweka mahela yote akatupa.
We are not the beggars. We are not the beggars.
Sisi sio ombaomba, sisi ni wana wa Mungu.
We are the Son of God. We are not the beggars.
Sisi sio ombaomba.
Throw down everything
Jamani, tupa kila chochote kinachoonyesha ubado wa ombaomba.
which shows that you are a beggar. Hallelujah.
Haleluya.
And look what happened.
Hebu angalia kilichofanyika.
He came face to face with Jesus.
Akaja uso kwa uso kwa Yesu, na Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
And Jesus asked him, what do you want me to do?
This surprises me why Jesus asked him.
Jamani, mimi nashangaa kwa nini Yesu amuulize huyu jamaa.
Because he knows that he is a beggar.
Na alijua kwamba ni omba omba.
But even though he asks,
Hata kama aliomba, alimuuliza.
that whether he asked for the money
Hata kama ameomba pesa
or whether he asked for the immediate need of his life.
au kama aliomba kulingana na hitaji la maisha yake.
That's why Jesus asked him.
Ndio maana Yesu akamuuliza, sisi si omba omba, hatuhitaji pesa, tunahitaji Yesu, tunahitaji wokovu.
We are not the beggars. We don't need the money. We need Jesus. We need salvation. Don't come to Christ and always ask him for the money, money, money.
Kuna watu wanakuja tu kuomba omba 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 omba.
Bible says, seek his righteousness first.
Biblia inasema hebu utafuta haki yake kwanza, utafute ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo mengine yote mtapewa.
Seek the kingdom of God, and everything shall be given to you. Hallelujah!
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah! Hallelujah! The Bible says that he asked Jesus, I don't want money.
Biblia inasema alimwambia Yesu, mimi sihitaji pesa tena, sihitaji kitu chochote,
I don't need anything. I want to see you.
nataka nione
My eyes wants to see you.
macho yangu, nataka nikuone wewe Yesu.
I believe when you have encounter with God,
Kwa hiyo nataka nionane uso kwa uso na Mungu.
you need to ask God that I want to see you.
Wewe omba kama Bartimayo, nataka nione leo.
He wants to see.
Alitaka aone.
You need to come face to face to God.
Ni lazima macho yako na Bwana Yesu yaonane.
You need to God to see his glory.
Ni lazima uone utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. This man's faith show that only Jesus can heal him.
Huyu Bwana alijua kwamba mponyaji pekee ni Yesu Kristo.
Only Jesus can.
Alijua Yesu pekee.
He can get money from anywhere, but he cannot get his eyes back from anywhere.
Angepata pesa mahali popote Bartimayo, lakini hawezi kuponywa na mtu mwingine yeyote.
But only Jesus can give them back.
Yesu ndiye anaweza kumponya.
Hallelujah!
Haleluya.
That's why he asked him that Lord, he accepted him the Lord of his life.
Ndio maana alimuuliza Bwana. Kwa hiyo aliendelea kumwinua Bwana katika maisha yake.
He accepted him the King of Kings.
Alimuinua mfalme wa falme katika maisha yake.
And he asked him that I want to see.
Akasema nataka kuona.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Do you want to see God?
Je, unataka umuone Mungu leo?
Do you want to be face to face with God?
Je, unataka umuone Mungu uso kwa uso?
Hallelujah.
Haleluya.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Hallelujah. And what the Bible says?
Haleluya. Biblia inasemaje?
Bible says that Jesus said, your faith has healed you.
Biblia inasema Yesu akasema, Yesu akamwambia imani yako imekuponya.
Your faith has healed you.
Imani yako imekuponya.
And Bible says that immediately, when Jesus said your faith has healed, immediately his eyes began to see.
Na Biblia inasema papo hapo Yesu alipotamka imani yako imekuponya, papo hapo macho yake yakaanza kuona.
Hallelujah. He received his sightness.
Haleluya. Kwa hiyo akaponywa macho yake.
No, he's no more in the darkness.
Yeye hayupo tena gizani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. He's no more in the darkness.
Haleluya. Hayupo tena gizani Bartimayo.
And what happened next?
Kitu kingine,
He began to follow Jesus to Jerusalem.
akaanza kumfuata Yesu. Akafuatana na Yesu mpaka Yerusalemu.
He began to follow Jesus.
Akafuata Yesu Yerusalemu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he no more wants to live in the darkness.
Kwa sababu hataki tena kuishi gizani, akamfuata.
He don't want to be a beggar anymore.
Hataki tena kuwa ombaomba mitaani.
He don't want to be sitting on the roadside all the time.
Hataki tena kukaa barabarani kuomba.
He started following Jesus.
Akaanza kumfuata Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because Jesus is the source of the light.
Kwa sababu Yesu yeye ndio chanzo cha maisha ya uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
He is following the light.
Kwa hiyo anafuata nuru, anamfuata Yesu.
He is following Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to come to the light.
Ni lazima ujie nuru.
Turn from the darkness to the light.
Achana na giza, njoo nuruni.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu, atakuponya.
He will heal you. Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu, mlilie, mwambie mwana wa Daudi ni rehemu.
Cry to him. Son of David, have mercy. Son of David.
Mwana wa Daudi.
Before he came to Christ,
Kabla hajaja kwa Yesu,
before he got his eyesight back,
kabla hajaponywa yule Bartimayo,
he confessed Jesus as his Lord.
alikiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Before you receive your healing,
Kabla hujapokea uponyaji wako, ni jambo la muhimu kwako
it is important for you to accept that Jesus is the light of the world.
kumpokea Yesu kuwa nuru na mwangaza wa dunia hii.
Jesus is the Lord of the Lord.
Bwana Yesu ndiyo Bwana wa mabwana.
He is the King of the Kings.
Yesu ndio mfalme wa falme.
He is the salvation.
Yeye ndiye wokovu.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
I want to invite all those people
Nataka niwaalike watu wote
who want to receive the healing,
ambao wanapenda kupokea uponyaji jioni ya leo.
who wants to walk in the sight,
Wale ambao wanataka watembee nuruni.
in the light, because this is a time to take a decision.
Wanataka watembee nuruni. Kwa sababu ndio wakati kuamua.
Maybe you have been living a life of a beggar,
Labda wewe umeishi maisha kama Bartimayo ya omba omba, kama vile Bartimayo.
like this Bartimaeus. He used to ask for the money.
Yeye kazi yake ni barabarani omba omba.
When Jesus was not in his life,
Wakati Yesu hayuko katika maisha yake,
his condition was worse than the beggar.
hali yake ilikuwa mbaya zaidi hata omba omba.
He was living as a beggar.
Aliishi maisha ya omba omba.
He was dressed like a beggar.
Alikuwa anavaa kama omba omba.
What a misery he was going through.
Jamani, aliendea katika taabu ya aina gani?
But he heard about Jesus.
Lakini alisikia habari za Yesu.
As you heard about Jesus tonight.
Kama vile umesikia jioni ya leo habari za Yesu.
How many of you heard about Jesus?
Wangapi wamesikia habari za Yesu jioni ya leo?
And he came to Jesus.
Punga mkono na alimsikia Yesu.
You need to come to Jesus.
Je, unahitaji uje kwa Yesu?
You need to give your life to Jesus.
Ni lazima mpe Yesu maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Let's stand together.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote tusimame kwa miguu yetu.
Everyone who's listening me, and I want to invite those people.
Yeyote anayenisikiliza, nataka niwaalike watu hao papo hapo.
Immediately, I am telling you that Jesus is calling you.
Na mimi nakuomba, Yesu anakuita.
As they told the Bartimaeus that Jesus is calling you.
Kwa hiyo mimi nakualika kwamba Yesu anakuita.
And Bible says he ran to Jesus.
Bartimayo alipoitwa na Bwana alikimbia.
This is the time for your life.
Na huu ni wakati wa maisha yako.
You need to run to Jesus.
Ni lazima umkimbilie Yesu hapa.
Come here. Come here in front of the platform.
Kimbia kama Bartimayo alivyokimbia.
Run to Jesus.
Kimbia haraka kama vile Bartimayo alivyokimbia.
Run to Jesus. Give your life to Jesus.
Mpe Yesu maisha yako.
Hallelujah. You will receive your healing.
Haleluya. Utaona muujiza.
You will no more be a beggar.
Wewe utakuwa omba omba tena.
This is the time to give your life to Jesus.
Huu ni wakati wa kumpa Bwana Yesu maisha yako.
You need to take decision in your life.
Ni lazima uamue maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, Ramakasatarash. Never think of anything else.
Kwa hiyo usitafute kitu kingine chochote.
The blind man, he never ever had a second thinking.
Yule kipofu Bartimayo, kwa hiyo hakuwa na mawazo mengine.
Immediately, he came running to Jesus.
Papo hapo alikimbilia Yesu.
He came running to Jesus.
Alimkimbilia Yesu.
You need to come to Jesus immediately.
Hapo hapo na wewe kimbilia kwa Yesu.
Don't think of anything else.
Usifikirie kitu kingine, kimbilia kwa Yesu.
Don't think of anything else.
Usifikirie kitu kingine chochote.
Come to Jesus.
Kimbilia kwa Yesu kama Bartimayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You need to give your life to Jesus.
Mpe Yesu maisha yako.
Call upon the name of Jesus.
Litie jina la Yesu na wewe utaponywa na utabarikiwa.
And you will be healed. And you will be blessed. First, give your life to Jesus.
Kwanza mpe Yesu maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
All those people who are listening behind me,
Watu ambao wako nyuma wanaonisikiliza, mimi nataka nikualike, njooni kwa Yesu.
I want to invite you. Come to Jesus. He gave his life for you.
Yeye alitoa uhai wake kwa ajili yako.
He died for you.
Alikufa kwa ajili yako.
Come to him.
Njooni kwake.
You will never ever need to slaughter the lambs anymore.
Kwa hiyo wewe utaendelea kukaa barabarani tena kuomba.
He is the Lamb of God.
Yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu.
He gave his life to you.
Alitoa maisha yake kwa ajili yako.
You need to come to him.
Wewe njoo kwake.
Salvation is a free gift.
Kwa sababu wokovu ni kipawa bure.
Your salvation is a free.
Umepewa wokovu bure.
All you have to do is to ask.
Kile ambacho unahitaji ni kuomba tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready to accept Jesus?
Je, mko tayari kumpokea Yesu?
Show me your hands, please.
Yule ambaye yuko tayari kumpokea Yesu, onyesha kwa mkono wako. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
I need you to pray after me.
Nataka unifuate kwa maombi haya, tena uombe kwa nguvu. Haleluya.
Hallelujah. Just close your eyes
Kila mmoja afunge macho
and pray after us.
alafu unifuate kwa maombi haya.
Hallelujah.
Haleluya.
Lord Jesus, shout it.
Sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu,
I give my life to you.
natoa maisha yangu kwako.
I accept you as my Lord and my Savior.
Nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
I confess all of my sins.
Nimekiri dhambi zangu zote.
I am a Sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
Forgive me all of my sins.
Nisamehe dhambi zangu zote.
Wash me with your precious blood.
Nisafishe kwa damu yako.
You are the Son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are the Son of living God.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
I confess you the Lord of my life.
Nimekiri kwamba wewe ni Bwana wa maisha yangu.
And help me
Na nisaidie
to walk with you
kutembea pamoja na wewe
till the last day of my life.
mpaka pale mwisho wa maisha yangu.
I will be witness to the nations.
Mimi nitakuwa shahidi kwa mataifa
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Tuseme wote amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's clap for the Lord. Hallelujah.
Hebu pigie Bwana Yesu makofi.
Oh, hallelujah.
Piga makofi.
Congratulations.
Jameni, mshukuru Bwana.
And I want to ask you happy birthday.
Nataka niwaombe kwamba nakutakia kuzaliwa kupya kwema.
Now you are born again. You have received a new life.
Umepata maisha mapya.
Hallelujah. Are you happy for this new life?
Amen. Je, uko unafurahia maisha mapya katika Yesu?
Is Jesus the Lord of your life?
Je, Yesu amekuwa Bwana wa maisha yako?
Clap for him. Hallelujah.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. And all those people who have given their life to Jesus,
Hao nyie ambao mmepokea Yesu,
you can go at the right side of the stage,
mnaweza kuwa tu mwende tu karibu hapa pembeni tu.
and there are the pastors who will write your names
Pale kuna wachungaji ambao wataandika majina yako
and who will be having fellowship with you.
na ambao watakuwa na ushirika na wewe. Twende tu hapa, tutarudi kuombewa kwa magonjwa.
All of those people. And now we are going to pray for the sick people.
Tutaombea wagonjwa wale waliokoka waende kwanza, watarudi.
But if you need healing in your body,
Kwa hiyo kama unahitaji uponyaji katika maisha yako,
go and let your name be written over there and come back.
acha nenda uandikishe jina alafu rudi hapa tuombee wagonjwa hapa.
Hallelujah.
Haleluya. Wagonjwa msitoke.
And I want to invite everyone who is sick now.
Sasa tunaalika wagonjwa wote, sogeni hapa mbele.
No matter what your sickness is,
Haijalishi unaumwa kitu gani.
no matter what disease you have,
Haijalishi unaumwa kitu gani.
no matter how old are you,
Haijalishi wewe ni mzee kiasi gani.
oh, the Lord is going to heal you.
Yesu ataenda kukuponya.
Hallelujah. Come.
Njoni wanaoumwa.
Come.
Njoni.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, Ramakatarasha. Come forward.
Njoni mbele.
And the choir is going to lead us. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come forward.
Njoo mbele, njoo mbele.
Everywhere. Hallelujah.
Sogea, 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 sogea.
God is going to heal you.
Bwana ataenda kuponya.
Hallelujah.
Haleluya.
Start worshiping God.
Anza kumwabudu Bwana.
Start worshiping. Hallelujah.
Anza kuabudu Bwana.
Oh,
Anza kuabudu. Pata wimbo.
hallelujah.
Pata wimbo.
Hallelujah. Only the keyboard. Hallelujah.
Tunahitaji keyboard tu. Yes.
Hallelujah. I need you to place your hand where your sickness is.
Kwa hiyo weka mkono mahali ambapo unaumwa.
And I will ask the pastors
Na mimi naomba wachungaji, weka mkono mahali ambapo wachungaji, ingieni katikati ya kundi na wawekee mikono
to go into the congregation and lay your hands upon them. Wherever there is sickness,
mahali popote wanaumwa.
the pastor is going to touch you.
Mchungaji ataenda kugusa mahali ulipo na Roho.
And the Holy Spirit will touch you.